E bwana, mtangazaji wa Mjini FM ambaye sasa hivi amesimamishwa kazi, namzungumzia Perfect Crispin. E bwana, huyu ni moja kati ya watangazaji ambao walikuwepo katika interview siku ile, interview dhidi ya Dogo Pateni. Sasa huyu Perfect Crispin baada ya yote ambayo ametokea, ambayo obviously kila mtu nadhani atakuwa anafahamu kilichotokea kati ya Pateni na watangazaji hao wa Mjini FM. Ni kwamba baada ya kusimamishwa kazi ni kwamba moja kati yao ambaye alimwambia Pateni kwamba yeye hana hata Christmas tano kwenye game ni Perfect Crispin ambaye huko zamani alikuwa ni mtangazaji wa pale Clouds FM. Sasa basi Perfect Crispin bwana imebidi aombe radhi, aombe msamaha kwa kitu ambacho kimetokea au bwana, ni kwamba Perfect bwana amezungumza vitu hapa, kuna vitu hapa ambavyo ameviongea, na hata siku ile kwenye interview tulimuona baada ya interview kuisha, wale wenzie watangazaji wenzie wote waliondoka, lakini Perfect Crispin yeye alienda kumpa mkono Dogo Pateni kama vile kumwambia hapo, yani kama kumsupport kidogo namna moja au nyingine emotionally. Sasa Perfect Crispin ameamua kuweka ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram kuomba radhi kwa namna moja au nyingine. So hapa kuna page imekuja kuripoti kuhusiana na hiyo habari, wakiwa wameandika kwamba kupitia Instagram yake ameandika kuwa ningependa kuchukua nafasi hii kuomba radhi za dhati kabisa kwa mwenendo niliouonyesha mbele ya mgeni wetu mdogo wangu msanii Dogo Pateni siku ya tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka huu 2025 katika kipindi cha redio cha Giant Talk ambacho mimi ni mmoja kati ya mapresenta wake. Kitendo kile cha kumshambulia kwa maneno na kumtaka ajibu maswali kwa lazima si cha hadhi, sio cha kitaalamu na ni kitendo cha utovu wa nidhamu, sio tu kwa mgeni wetu lakini pia kwenu wasikilizaji wetu. Tukio lile limenifedhehesha mimi binafsi, familia yangu, hali kadhalika wote ambao walikuwa wanategemea ubora wangu katika kazi hii kama mlivyonizoea, na kwa kweli hamkustahili. Ameandika hivyo Perfect Crispin. Akaendelea kusema kwamba ninakiri kuchafua taswira yangu binafsi, yenu wasikilizaji, na ya kituo changu cha kazi. Naomba mniwie radhi. Akaendelea akaandika kwamba nilichukua suala hili, ameandika kwamba nalichukua suala hili kwa uzito mkubwa. Kwanza kabisa kwa kukiri kuwa nimekosea na halikuwa kusudio langu, lakini pili kumuomba tena msamaha wa dhati mdogo wangu msanii Dogo Pateni kwa tabia niliyoonyesha kwake. Hakika haikuwa sawa na sio hulka yangu. Kama binadamu nina mapungufu na hili sikudhamiria na ni la kibinadamu na ninawaahidi kuwa linarekebishika. Namshukuru sana mdogo wangu msanii Dogo Pateni, walezi wangu kitaalam, bodi ya ithibati kwa mwongozo mzuri na malezi, na naahidi kufuata maagizo yote mlionipatia ili nijifunze zaidi na zaidi katika taaluma hii niipendayo sana. Mimi bado ni mwanafunzi na daima nitakuwa hivyo. Ameandika hivyo Perfect Crispin. Hakuishia hapo, akaendelea pia kusema kwamba ningependa kuchukua fursa hii kuwashukuru sana wote mliotoa maoni yenu katika suala hili, na ninaahidi kwa roho safi kabisa kupokea maoni hayo kama sehemu ya kujifunza zaidi, na yote mlioyasema nitayazingatia bila kinyongo. Nashukuru sana kwa kusoma ujumbe wangu huu na barua hii ya samahani yangu kwenu nyote niliyowakwaza, huku nikiomba muwe tayari kunipokea tena ili tuendelee uhusiano mzuri tulioujenga kwa miaka mingi kwa pamoja, nami nikibaki tayari kujifunza. Hii video ya kufunga show na hii ni video ya kufunga show na kwenda kumweka sawa. Hii ni kuwaonyesha love na kuwaelewesha situation nzima. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, maana Perfect Crispin mtangazaji wa Mjini FM baada ya ile interview na yale ambayo yalitokea kwa Dogo Pateni pale studio, alimfuata baadaye kwa ajili ya kwenda kumkumbatia au kumpa hug kwa namna moja au nyingine, kama vile kuweka vitu sawa, kusort vitu, kuvisort vitu, kuweka kila kitu, yani kumweka sawa emotionally. Nadhani bwana utakuwa umeelewa. Umeona eh? Ehe, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Akaendelea hapa kwa kusema kwamba ndimi mtiifu Perfect Crispin. Akamtagi pale Dogo Pateni, kaitagi Basata, kaitagi TCRA, kaitagi Wizara ya Sanaa, kamtagi Mwana FA ambaye ni waziri, kamtagi Profesa Kabudi, kaitagi pia Mjini FM. Umeona bwana. Kwa hiyo Perfect Crispin, mmoja kati ya watangazaji katika kile kipindi, ameonyesha uungwana, ameonyesha ukuaji, yani ameonyesha maturity, kwa sababu mtu anayeomba msamaha usije ukadhania kwamba ni mtu mwehu. Mtu anayeomba msamaha ni mtu ambaye amekuwa kiakili, amekomaa. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hii ni maturity ambayo ameionyesha Perfect Crispin, na watu wengi sana kiukweli wamekuja kumsupport, akiwemo Garabi ameandika perfect, Ali Kamwe ameandika perfect, Juma Lokole ameandika safi kabisa, Hemedi PhD amekuja hapa ameandika kwamba this is love. Kuna mtu hapa anaitwa Haja the Incredible ameandika kwamba perfect kama Crispin, hashtag ukubwa. Lamata ameandika kwamba my son, yani mwanangu. Mula amekuja, Mula Star anasema kwamba bwana muungwana huomba samani, hongera Perfect. Musa Kitale ameandika perfect. Cutting Master ameandika kwamba bwana mkubwa litapita hili. Kiredio amekuja hapa ameweka emoji. Kuna mtu hapa anaitwa Feza Kesi ameandika kwamba perfecto. Perfecto huyo ni Feza Kesi. Shafi Brand amesema kwamba bwana safi sana, hii nzuri kabisa, umenyoosha vizuri. Nelly Believer anasema kwamba bwana nice king. GSGO amesema kwamba bwana perfect, twende kazi. Kuna mtu mwingine hapa, kiukweli watu wengi sana kiukweli wamekuja hapa wamekuja kucomment. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Rahim Rashid amesema kwamba kwa hekima ulioionyesha mimi binafsi nimekusamee na ndio maana nimekufollow, na Mungu akuongoze vyema kwenye pilika zako mdogo wangu. Umeona bwana eh? Kwa hiyo kweli Perfect Crispin ameonyesha hekima na ujumbe ambao ameuandika hapa ni mzuri tu, wala hauna ubaya wowote au vipi bwana? Kwa hiyo inabidi tumsamehe, maana najua kwamba hapa kilichotokea bwana ni kama vile mwenetu aliikosea almost jamii nzima, maana watu walikasirika, na sio yeye tu, na wale wenzie tunaona wamekula buyu mpaka sasa hivi wamenyamaza, so hatujajua wao wana plani zipi, lakini Perfect Crispin ni mmoja kati ya watangazaji ameomba radhi kwa kile ambacho kimetokea kwa upande wake. So ukiwa kama mdau na wewe pia, hebu tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, na pia vilevile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.